Yes, ni uchungu sana ukipoteza akaunti yako ambayo imesaidia watu wengi na watu wengi wana follow kupata information. Imagine my TikTok account of 1.2 million followers was banned permanently. Nilikaa chini nikajiuliza, kwani nimefanya kosa gani hii? Kuangalia kuna video ambayo tulipost tukiwa Pipeline, ikionyesha kina dada wana strip katika strip club ambayo iko first floor kwenda juu ni watu wanaishi. You know, it's such a painful thing. Na TikTok waka mistaken kwamba ilikuwa ina expose nudity, uchi wa hao kina dada. So nika appeal, waka reject, nika appeal tena, waka reject. Nikaona kwenye mtandao watu, kuna wale wanisupport, kuna wale hawakunisupport. Nikajiuliza nifanye nini? Kitu kanikujia, ongea na Dennis Itumbi. Nikaongea na Dennis Itumbi ambaye anasimamia creative economy, akaniambia he will do his best, itarudi. Bado sikuchoka, nikasema nani tena mwingine? Nika approach this Director General and CEO of Communications Authority of Kenya, David Mugonyi, na yeye akaniambia niandike appeal nimtumie anisaidie from their end kama hiyo account haikufanya kitu mbaya. Na kweli what we are just posting is an enforcement activity ambayo inasaidia to create awareness, to educate and also to inform the authorities to take action. So kisha nikakaa, siku give up, na nikaongea pia na rafiki yangu The Don, na yeye pia akaniambia anajua mtu huko atamtumia details. But I'm happy imerudi kwa sababu hii account imesaidia watu wengi. Kuna yule mtoto ambaye alikuwa anahitaji heart surgery in India ambao ni 2.5 million, nilimraisia na hiyo account 422,000. Imagine hiyo pesa ingine ilikuwa kwa hiyo account ingepotea hivyo, wale ambao walituma gift. Alafu kuna ule mama alikuwa paralyzed side moja, tulimraisia 376,000. Pia kuna mtoto anahitaji upasuaji wa koo wa Street Family ambaye pia I need to raise for him another like 300,000. Kuna ule msichana anahitaji mguu, tulikuwa tumeraise 50K, anahitaji 100,000. So nikajiuliza nitafanya nini? Au ndugu zangu nikakuwa na approach, napigia Dennis Itumbi, napigia CEO David Mugonyi, mpaka ikafika mahali wakaniambia tu just be patient. You know you can't be patient sometimes wakati you have lost something that is helping the society. Sometimes ikienda kwa petrol station hapo Rubis wale arcade, huyo attendant akaniuliza, "Mosiria, umepotea online." Nilikuwa na uchungu sana, so nikabadilisha backup account zangu mbili ili watu waweze kufollow niendelee ku update, but still I felt I'm missing something. But I'm happy. Thank you Deno, thank you David Mugonyi CEO for helping me get my account back. And also a special appreciation to the government. The government can solve problems which we are unable to resolve. Nilikuwa nimeandika request zaidi ya 50 na kujaza hiyo form every minute, hiyo appeal, mpaka narudishiwa response kwamba haitarudi. But I want to ask all TikTokers, anyone who has lost his account, use the government. If you approach Dennis Itumbi, in charge of creative economy, if you approach the CEO, Director General and CEO David Mugonyi, you just write your appeal, watumie, they will restore your account. You know, the government can solve problems which we can't solve. They have solved my own problem. My account ilikuwa suspended, ilikuwa banned permanently. Ilikuwa banned permanently. Ndio hata screenshot hapa. Ilikuwa banned permanently, yani sikuwa na hope. Ndio hii screenshot. You can check on this screenshot. Permanently banned. Hata ingine ndio hii. Let me show you another one. Ndio hii account yangu ilikuwa permanently banned. But I want to appreciate the government kwa sababu hakuna mtu mwenye siku text. Imagine hata president niliingia inbox nikamrequest to Mr. President, this account is the only one I have to educate the people about the environment, To create awareness. Please, if there's a way you can help me, please do it. And it's back. Thank you everyone who stood with me. Nairobi Gossip, mazee mlisimama na mimi. Nairobi Juicy News, Plug TV, Tuko, kenyanews.co.ke and all many other platform na mafans wangu mazee, I'm back. Niko na nyinyi, nimerudi. We are going to continue educating and also platform mazee. Hapo kwa ma comment nilikuwa naona ina entertain watu, watu wanafurahia what I do. Many people appreciate. Na wale pia kina dada ambao walikuwa kwa ile Strippers Club, and I want to help you. Personally nitaongea na makampuni zile najua wanaweza wapatia kazi, mfanye wera ambayo ni mzuri, mtoke kwa strip kwa residential, kwa sababu hiyo area kuna watu wazima wanahitaji kulala pia hiyo kelele. So Friday we shall resume our night operations, ile ya noise pollution, na lazima watu Nairobi walale. Kwa hayo machache, manze nawashukuru. I'm so happy. I'm so happy to everyone who stood with me. I'm so happy to all my fans. I'm back. I'm back. I'm back. Continue following me. Mnifuate, ni follow, niendelee kuwa educate na kuwa inform. Asante sana.